Hii ni Meru24 Channel. Karibu sana popote ulipo, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatori Tori Nko mpaka Arusha. Tunakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku ya jana bana pale jijini Arusha aliweza kufanya kikao cha faragha pamoja na mawaziri kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini sasa hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo pia aliweza kugusia ni pamoja na mabadiliko ya uongozi ama viongozi wanaobadilishwa katika wizara, na kitu kingine ambacho aliweza kukiwekea mkazo zaidi ni masuala ya maafisa habari wa wizara husika, lakini pia maafisa habari wa mawaziri husika. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia aliweza kuvielekeza ni kuangaliwa jinsi gani ambavyo watu hawa wanafanya kazi. Je, wanafanya kazi kama ipasavyo ama wanafanya kazi kama ambavyo wameagizwa ama kile ambacho kinawapasa kufanya kazi? Je, wanafanya hivyo? Katika klipu hii unamsikiliza Mheshimiwa Rais akitoa ufafanuzi na akieleza.
Najua kila wizara ina kitengo cha habari. Vitengo hivi vinatumikaje? Vinatumikaje? Vipo tu vimekaa havifanyi kazi, lakini bado mawaziri mmeajiri maafisa wenu habari binafsi, baadhi yenu wa kutoa taarifa zenu na sio taarifa za serikali. Sasa mambo kama haya twende tukarekebishe, na ni matumaini yangu kuwa mada kuhusu swala hili itatukumbusha wajibu wetu huo kama viongozi na wasemaji wakuu wa wizara zetu. Niendelee kuwakumbusha kuwa ni muhimu utoaji wa taarifa uzingatie taratibu tulizojiwekea ili kuepuka kutoa taarifa zinazokinzana ndani ya taasisi moja, ndani ya serikali moja. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anatoa figa hii, huyu anatoa takwimu nyingine. Hiyo haitaenda vizuri.